Tunafanya hivi kuyasoma mahaya ya historia, tunawaamsheni Waislamu mpate kujitambua. Hivi sasa mmeshughulika na AFCON. Jana panaadhiniwa sala ya alasiri, sala ya alasiri inaadhiniwa, watu wapo kwenye skrini ya AFCON. Na ninadhani kama leo kuna mechi. Leo hakuna mechi leo? Ipo. Watu wapo pale, wapo busy. Sio katazi mpira kwamba haufai. Angalieni mpira, sawa. Ikifika muda wa sala achaneni na mpira. Ikifika muda wa sala achana na ofisi yako. Ikifika muda wa sala achana na bunge lako, wizara yako, achana navyo. Achana navyo. Utaondoka na sanda tu. Utapigiwa saluti. Afande mizinga. Mungu ibariki, Mungu ibariki, Mungu ibariki. Unakwenda unapiga misumari ya moto kaburini. Haitasaidia kitu. Allah Allah salah. Allah Allah salah. Najua maneno yangu hayapendezi, na mimi naomba yasiwapendeze kabisa. Yasiwapendeze kabisa. Unasikia bwana Masjid Mtoro TV, watu wanaweza ka comment usipate tabu. Wanamwambia maneno mshekhe, maneno mabaya, hawana adabu wala usipate tabu. Mtume Musa aliambiwa kosa lake tukuambia jamani, Firauni sio Mungu, mwabuduni Mungu mmoja. Firauni akaeneza propaganda, Musa anabusha. Na hana busha. Hakuwa na busha. Mtume aliambiwa mwendo wazimu. Sawa? Aliambiwa ni abtar, hazai, na mtume alikuwa na watoto 7. Hivi mtu akiwa mgumba anaweza kupata watoto 7? Lakini alisingiziwa hivi, akaambiwa mwendo wazimu. Na si mwendo wazimu. Akaambiwa ni shairi, mzee wa kushusha mistari kwenye mashairi. Kumbe si hivi. Kisa tu aliwaambia nisemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sasa hata shekhe ukiwakataza watu mambo mabaya lazima utapewa jina baya na utatukanwa. Maanake kuna watu hivi sasa kwenye mitandao wanatukana, Ibilisi anachukua division 3. Ibilisi katika mitandao anachukua division 3. Yaani mtu anatukana mpaka unajiuliza hivi huyu akili, kwa sababu unapomtukana mtu ambaye hana habari naye kabisa, pale chizi ni nani? Hivi unapomtukana mtu hajui kama unamtukana, chizi nani? Ha? Chizi wewe. Wewe ndio chizi. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwezi wa Rajab. Tumeshaona leo kwamba kundi la kwanza watu 16, wanaume 12. Sawa? Wakiwemo nani? Uthman ibn Affan na mkewe mwanae Mtume. Sawa? Walihama, ilikuwa katika mwezi gani? Mwezi wa Rajab. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5 tangu Mtume alipokuwa amepewa utume. Hii historia peke yake tosha katika mwezi wa Rajab. Sawa? Na Najashi huyu alipofariki, ndugu zangu, Najashi alipofariki Mtume yupo Madina. Leo kesho umenikuta Madina, nikamata mkono tukiwa pale msikitini. Bana, kanionyesha pahala ambapo Rasulullah alipomsalia Najashi salatul janaza. Mimi mwanangu nakupeleka. Na sababu yake walimu wetu wa Madina mwaka 91, mwaka 1991 walitupa zawadi ya kututembeza katika mahali tarikhia, maeneo ya historia. Wakaambia hapa ndipo Rasulullah alipomsalia Najashi. Aliwaambia Mtume masahaba, al-yawm mata akhukum, leo ndugu yenu amekufa, faqumu, simameni, fasallu alayhi, hebu msalieni. Wakamsalia pale mita 200 kutoka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mita 200 au mita 250, sawa pale. Kwa hiyo haya ni maeneo yote mimi nakupeleka kukuonyesha, mpaka tumekwenda kuonyesha pahala ambapo iliposhuka Suratul Mursalat. Suratul Mursalat, wal mursalati urfa falasifati asfa, imeshuka pale. Imeshuka wapi? Mina. Katika msikiti gani? Jirani na msikiti unaitwa kwa matamshi ya Kiarabu cha Kisaudi wanaita Masjidul Khaif, lakini ni Masjidul Khaif. Masjidul Khaif, sababu pale pana pango, palikuwa pana pango. Ile mwaka 91 ule msikiti ulikuwa hujapanuliwa namna hiyo. Tukaonyeshwa pango pahala ambapo ndipo iliposhuka Suratul Mursalat, mpaka tukapelekwa pahala ambapo Ashabul Kahf walipoangamizwa. Watu wengi hawapafahamu, mimi mwanangu napajua. La ilaha illallah.
Tukaenda kuonyesha pahala ambapo mzee Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanaye, ile sehemu ipo na haya maeneo yote ya historia. Serikali ya Saudia wameweka alama, kama hujui sema, acha ushamba, acha ubishi. Sio kama watu wa nyumbani Kigoma, maanake mtu wa Kigoma lazima abishi, anasema hata kama sijui unishindi. Sasa si hujui, sikushindi vipi? Sema ewe unijui mimi? Unishindi, unidanganya, si hujui. Sema najua. Nishakwambia hunishindi. Ewe nishakwambia mimi wewe. Masafu ya Mtume. Shamaliza hapo. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema.